Karibuni tena ndugu wapendwa kwenye channel yangu ya Director Designs, na leo uko na mimi Director Imax, na kwenye tutorial hii nimekuja kukuonesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza logo kama hii, simple logo kama hii, kwa sababu ni logo simple sana, utumie akili nyingi wala nini. Kwa kutumia Adobe Illustrator kwa njia rahisi zaidi. So bila kupoteza wakati tutaanza kufanya hiki kitu. So nitakuja kwenye new, then natumia kile kipimo hiki, then baada ya hapo nitakuja kwenye hapa, nitakuja kwenye rectangle tool, then nitaweka kimstari tunachokihitaji kubwa, then hivyo. Baada ya hapo okay, nitakirudia, nitabonyeza alt, nita click hapo, then nitashika shift, nitarudisha pembeni, then nitashika alt tena hivyo hivyo, nitarudia process hizo. Okay, then hizi mbili nitazikopi, nitaziweka pembeni kwanza, then baada ya hapo nitauncheck hii color, nitaacha stroke peke yake. Baada ya kuacha stroke peke yake, okay, nitasogeza hapa, then nitachukua hii moja nitaileta hapa, then nitachukua na hii ya pili nitaileta labda kama hapa. Then baada ya kufanya hivyo nitaiclick hii, nitabonyeza, nitachukua tena hii hapa. Hakikisha kwanza hizi ziko zimelingana, nitazi align, then nitachukua hii nitairotate kwa kushika shift 90 degrees, then nitaileta hapa hapa. Okay, baada ya kufanya hivyo nitazimaki hizi za juu, nitazirudisha chini kidogo kama hivyo. Baada ya kufanya hivyo nitachukua E, nitairotate kwa kushika shift nyuzi 45, then nitaileta hapa, and then nitachofanya nitairudia tena, au naweza nikasema nitakuja hapa nita copy, then nita paste front, then nitakuja hapa, nitakuja transform, nitakuja reflect 90 nyuzi vertically, then okay. Baada ya hapo nitai click, then nitashika shift, nitaisogeza hapa. Baada ya hapo nitaikuza, nitairefusha I mean, na hii nayo hivyo hivyo, na hii nitairefusha hivyo hivyo. Baada ya kufanya hivyo nitazimaki zote hizi mbili, then nitakuja kwenye color hapa, nitachoose color yoyote, mfano hiyo, yes. Then nitachukua hii hapa na nili shape builder tool, then nitaanza kudelete pembeni, and then nitazimaki zote hizi kiivo. So baada ya hapo step inayofuata sasa nitazimaki hizi zote na zenyewe, then nitakuja kwenye shape builder, then nitapiga hivi, yani nitazitengeneza na zenyewe ziwe kwenye sehemu moja, then nitadelete hivi vya pembeni. Baada ya kudelete, nitachukua color picker, nitachovya hivyo kama hivyo. So baada ya kufanya hivyo, nitakuja hapa kwenye hichi kibox, then nitachora ki rectangle kizuri tu, ki square I mean, then nitakiduplicate, nitashika alt, nita click, then nitashika shift, nitapeleka pembeni kama hapo, then nitazimaki zote, nitashika alt tena shift, nitashusha chini, hakikisha zinalingana. Then baada ya hapo nitakileta hapa, then nita resize kidogo, nitakapandisha juu kama hapo. Baada ya hapo sasa tunaenda kuipendezesha, I mean inaenda kutengeneza sasa kialama cha uma na kialama cha kijiko, kwa sababu hii tunaiita house food, so inatakiwa tufanye kitu kama hicho. So utachotakiwa kufanya, utakuja hapa, uta click hichi rectangle, utachora kama hivi, chora kitu kama ninachochora mimi kama hivyo. Baada ya hapo utakisize kidogo kama chini kama hivyo. Then baada ya hapo nitachukua tena rectangle nyingine, nitachora kitu kama hichi, I think kama hivyo. Then nitakaleta hapa pap. Sasa tunatengeneza uma. Then nitashika alt, nita click, then nitashika shift, nita move pembeni kama hivi pap. Then hii nitashika shift hivyo, nitazirudisha chini kama hivi au kama hivyo, kama hivyo. Then nitazimaki zote, then nitachukua shape builder, nitashika alt, nitadelete za huku juu, then nitashika alt, nitadelete hiyo, nitadelete na hiyo, itakuwa kama hivyo. So baada ya hapo nita zoom out, then nitaileta hapa sasa. Okay, kitu kama hapo. Usiogope sijui kuzidisha, usiogope kabisa. So okay, hakikisha tu kwamba umeweka center, iko center, yes, hapo inasema ndo center. So wewe weka hivyo, lakini naona sio center, so tutasogeza kidogo kama hivyo. Baada ya hapo tunaenda kutengeneza kijiko sasa. Nitashika alt, nitarudia hii shape, nitaiweka hapa kwanza. Then maana yangu ni kuja kwenye center, ni click, nitengeneze cycle kama hiyo. Baada ya kutengeneza nitaizoom hivyo, nitazoom na hivyo, then nita click hili, nita delete, then nitaleta aka kijiko nitaweka hapo. So baada ya kuweka hivyo, kitu kingine ninachofanya sasa, nita select zote, nita click hii stroke, nitazificha stroke. Baada ya kuficha stroke, ninachoenda kufanya sasa, nita click hii bila kuzilinganisha, kuziunganisha. Nita click hichi hapa kimshale, then nitaiclick, nitashika hizi engo hizi, nitaziweka kama hivyo. Unaona? Baada ya kuweka kama hivyo, nitakuja nita click hii engo ya huku chini, nitavuta kama mpaka hapo. Baada ya kuvuta hivyo, nita click tena na hii, then nitavuta mpaka hapo. Umeona? So baada ya kuvuta kama hivyo, direct nadhani unaona imekuwa fresh. So kwenye kijiko huko hatutofanya, cause kijiko nadhani unajua sio kwamba kina engo, hapana. So ni kukiweka tu center kama hivyo, tuhakikishe kiko center, then utamaki hizi zote hizi. Baada ya kumaki, nitachukua shape builder tena, nita delete hii. Umeona? Baada ya kudelete nadhani unaona direct imeshatengeneza shape ya uma. Then nita delete na hii kwa kushika alt. Hakikisha umeshika alt. Baada ya hapo unaweza sasa ukaziunganisha kama hivyo. No, lakini kabla ya kuziunganisha basi click hii angle, make round unayotaka yeye. Mfano labda mimi nitataka labda round kama hiyo, labda round kama hiyo, round tena kama hii ya hapo, round tena kama hiyo, round tena. Na ukiwa na select corner hakikisha umeclick hichi hapa direct selection, kwa sababu ukiclick hii haitokuletea sehemu. So baada ya kutengeneza kona kama hizo, sasa hapo uko free kufanya nini? Kuziunganisha. So nita select zote, nitaunganisha kwa kutumia shape builder. Kwa hiyo hicho tayari ni kitu kimoja. So baada ya hapo nitaselect hii shape hii, then nitakuja kwenye angle kama kawaida, nita select angle za mwisho mbili, nitavuta kama hivyo, Then nita select hapa kati, nitatengeneza kitu kama haka hapo, aka nitapandisha juu kidogo. Okay,
Purchase your tracks today.
yes, kitu kama hicho. Then nita select hizi mbili tena hivyo. So baada ya kuwa nimefanya hivyo, sasa bado kutengeneza madirisha yetu kwa round. Kwa hiyo nita select yote, then nita zoom yote, nita select hivi, then nita zoom, nitaweka round kama haka hapo, then direct. Nadhani wewe mwenyewe unaona sasa kwamba tayari hii kitu imekuja as tulivyohitaji. Unganisha tu kabati hapo. So baada ya hapo nita select, nita resize chini. Okay, baada ya hapo nitakuja nita add tu text zangu. So mimi nitakuja tu kuzichukua kama hivi,
Purchase your tracks today.
kwa nitaweka tu hapa. Okay, na hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu kwa leo ya jinsi gani unaweza ukatengeneza simple logo kama hivyo kwa kutumia tu tekniki chache sana na rahisi ndani ya Adobe Illustrator. So naamini umeenjoy, basi make sure una subscribe, una like, una comment, na ikibidi acha hapo comment uniambie ni jinsi ni unataka video inayofuata nitengeneze nini au tutorial gani. Okay, asante na kutakia siku njema.